Leaders must be honest. I remember one time when our current speaker was the leader of minority in the Senate, and Maraga addressed some rally in Kisii. I think the president was there. Eh? Maraga akakuwa kwa gari. Speaker, the current speaker, then minority leader, he criticized Maraga akasema judiciary is an arm of government. Huwezi dunisha a whole judiciary kusimama kwa marali. Na saa hii what is happening? If there was a time bunge ya Kenya imeangushwa na speaker yeyote ni sasa. So media is just reporting. The same way they reported that time when he spoke. Media is just reporting now when he's speaking. Yeah, media ikisema, for instance, the other day I saw the Standard Group walikuwa na article walirun against the president. Rais akakuwa na machungu. Mliona? Rais akakuwa na machungu akaandika vitu mingi sana. Tell me kwa hiyo clip ni nini ilikuwa uongo? Standard Group was just reminding the president what he said. Miezi 6, miezi 6. Hata hapa Bungoma tuko na hizo stories za miezi 6. Hapa Bungoma si tuliambiwa airstrip hii ya Webuye miezi 6 itakuwa inafanya. Si rais alikuja akafungua hospitali hapa, mpaka saa hii hakuna kitu yoyote hapo ndani, akatuambia miezi 6. Ha? Boss, tukisema barabara zetu zimekwama zote. Unajua Bungoma barabara zote zimekwama. Hii ya Musikoma Sang'alo ya kupita kwa rais wetu Edwin Sifuna kwenda Dorofu ilikwama. Misikhu Brigadier ilikwama. Hapa Bumula hii yetu ya kwenda Mungatsi na ya kutoka Mateka kwenda huku ilikwama. Hii ya kupita kwa rafiki yangu chairman wetu wa Caucus ilikwama. Si ndio ndugu? Hii ingine ya kwenda kwa Dani Wanyama Bokoli ilikwama. Lakini tukiuliza tunaambiwa miezi 6. Juzi Wetangula alikuwa Mianga na mimi kwa kanisa. Nilipomuuliza hiyo mabarabara alisema ati contractors wako kwa site. Na hata yeye mwenyewe hajui. Hakuna contractor kwa site. Nitampatia saa hii figures ile pesa imewekwa kwa budget kwa hizo barabara. The highest ni hii yetu ya Bumula 84 million. The highest. Iwezi unda hata barabara kilomita 1. Hii zingine sijui 34, hiyo ingine ni nani? Na hii ni budget ya mwisho. Sasa pesa itatoka wapi? Pili, tunataka vyombo vya habari ziwe na uhuru to report even when us in opposition are saying things that we cannot be accountable about. Please flash them out. And we have no such problem. Report even against us today, as long as it's the truth. A lot of people fought for this constitution with blood. Wengine walikufa kwa sababu ya hii katiba. Hatuwezi kubali wakati mkuki kwa binadamu, kwa nguruwe, kwa binadamu uchungu. When media is criticizing Riggy G, the president is happy. When now they criticize him, he's not. Haya. Jana niliona ati wanavuruga mikutano ya yenye inavurugika. Nobody can disrupt 26th rally. Na kama wewe ni mwanaume, si ni sawa? Siku inafika. How do you disrupt a presidential function? You can't. Utakuwa unatafuta kifo. Sisi sio wale wengine mnaenda kuharibu mikutano yao. Na sisi tunataka amani hapa Bungoma. If you want a meeting, you have your day to do a meeting. We will not allow. Sisi hatutakubali hiyo. Na wananchi wenyewe, sisi wale, unajua hatuna polisi. Polisi yetu ni wananchi. Na mtu hawezi cheza na hiyo nani mauko. Hiyo that is unthinkable. Mwenye anafikiria ataharibu mkutano yetu ya 26, that is unthinkable. Na sisi tutakuwepo. Si kwani mimi
Mwisho tu labda.
Mimi ni mtu ya uwanja, si mimi nitakuwa. Hawa ni watu wako na kasumba ya KANU. So unaona wakati wa Malwa the journey The journey, the Luhya journey, the person who came very close kutamatisha hiyo safari alikuwa Wamalwa Kijana. Wamalwa Kijana was fought many years, for many years by the same people. Mtu kama huyu Wetangula, si alikuwa KANU? Alipiga Wamalwa many times. Yeye alikuwa anavai na KANU hapa Sirisia. Si alikuwa anashindwa tu. Alikuwa anasema Wamalwa hana pesa hiyo wakati. Wamalwa Kijana, huyu Wetangula, si alikuwa anasema hivyo? So we are not surprised. Hiyo ni kasumba tu ya KANU. Uongozi sio pesa. Uongozi ni watu. Na tutamwonyesha kwamba uongozi sio pesa. Up to now, kwani Sifuna anatembeaje? Hao wenyewe, huyu Wetangula hajawahi enda Tononoka, hajawahi kuwa na mkutano Narok, hajawahi kuwa Kisumu, hajawahi kuwa wapi, na ana pesa. Sasa akae na pesa yake. Hawa watu wetu wakiamua, wacha nikuambie my brother, watauza hata kuku wapatie Sifuna ile yote wako nayo. Na uongozi sio pesa. Wamalwa didn't have any money. Rais Ruto ni mtoto wa maskini, hakukuwa ati alizaliwa na pesa dynasty yoyote, na akaongoza, si ndio bana? Sasa waambie wale wanaota ndoto waendelee kuota, ni sawa, lakini 26 will come, 2027 will come, na wataona mambo imebadilika. Na mimi naomba tu watu wetu, mnaona wanatusi Sifuna, hana pesa, hana experience. Nilisikia mwingine akisema, Spika Wetangula akisema Sifuna amekuwa tu bunge miaka 3, ako one term kama mbunge. Huh? Yeye amekuwa 40 years. Huh? The other day it was very ironical, anasema Rais Uhuru Kenyatta anyamaze aretire. Na Rais ni Uhuru Kenyatta ni miaka 65 na yeye ni 70. Anaambia Uhuru anyamaze. Sasa vile tu Uhuru alimpata bunge akamwacha, Ruto akampata bunge akamwacha na akaenda, Sifuna vile vile atampata na aende. You know, in the American history, Obama was only senator for one term. Obama didn't have money. A lot of fundraising ya Obama was small monies, $1, eh? Things like that. So it is okay. You can say what you want to say. If it is about money, a lot of people would have gained the power today. Yeah, so ni sawa, sisi Sifuna, maombi ya wananchi wa Kenya na ile msaada, and they are already giving. Kwani hizi rallies tunafanya namna gani? Si ni support tu ya Wakenya, goodwill. Hii marali yao wanafanya na milioni 20, sisi tunafanya na 200,000. Na tunaendelea hivyo mwana.
Na labda ushauri wako kwa wale wanaopania.
Juzi Jumapili kule Trans Nzoia kwa ndugu yetu Governor Natembeya kupanga mikakati ya urais wa Edwin Sifuna. Sisi tuko serious kama Linda Mwananchi, tumeamua. Sisi kwanza kama jamii tumesupport marais wengi sana kutoka Kenya ipate uhuru. Sasa mahali imefika, sio makosa na sio hatia yoyote kusema pia kama jamii kwanza tuanze na kijana yetu Edwin Sifuna. We want to present Edwin Sifuna to the Kenyan community. So our house must be in order first. And we are going to have two mega meetings. One in Trans Nzoia on 25th, hosted by Governor Natembeya, to be major. We want to show the world that Sifuna has been to Nairobi, has been to Kitengela, has been to Narok, has been to Mombasa, has been to Kisumu, has been to Machakos, has been to Thika. The world has accepted Sifuna.
We want to give confidence to the world that where Sifuna comes from, he is accepted. He is acceptable. Na tumeamua. So we'll have one meeting in Trans Nzoia. Then on 26th, the mother of all rallies, kama kuna mkutano imewahi kuwa Jamhuri ya Kenya, itakuwa tarehe 26 Bungoma, kuonyesha dunia kwamba hapa tumeamua. Na tukitoka hapo hiyo ndio mkutano tunataka Sifuna huku. Baada ya hiyo tutaachilia Sifuna aende kwa dunia, aende atembee, atembee Turkana, atembee Wajir, atembee sehemu zingine. So we're just planning on 26th. I'm hosting that meeting with my brother Majimbo Kalasinga with the many other leaders. We've already started meetings kupangia hiyo. Hata leo jioni I'm expecting Majimbo here, my brother Majimbo Kalasinga, kuanza mkutano, kupanga hiyo maneno. Alafu in the weekend we are now going to have a bigger meeting where we are going to host, now we are going to have delegations, constituent delegations kuanza kupanga maneno ya Sifuna tarehe 26.